Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa pengine wageni kwa kanisa hili, mimi naitwa Mchungaji Elema. Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Watu wa AIC, nawashukuru tena kwa sababu ya kunialika hapa. Mimi ni mchungaji. Mimi katika miaka 28 nilikuwa tu nahubiri Injili. So naona kama tu ni part of me. Bwana Yesu asifiwe. Na wamama wa kanisa hili ni wamama ambayo nasema ni washujaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na niko na reason ya kusema, na tena ninajua ni nini imewafanya mkuwe washujaa. Amen. Ni wamama ambao wamekuja pamoja, wameshikana, wanafanya hii pamoja, wanafanya hii pamoja, wanavaa nguo white pamoja, ikiwa kala ingine. Hata nikiwaona town, naona tu wamama ambayo akili yao, mali yao, roho zao, watoto wao, mabwana zao katika imani. Amen. Asanteni sana. Siku ya leo tutajifunza mambo ambayo ni Kristo Yesu amesema. Amen. Unajua kuna maneno Daudi amesema, kuna maneno Paulo amesema, Petero amesema, lakini leo tunajifunza mambo ambayo Yesu Kristo amesema. Yesu Kristo ni Bwana wetu. Yesu Kristo ni Mungu ambayo sisi tumeona katika neno hili. Mungu ambaye amekuja katika njia ya kimwili, lakini ndani yake na nguvu zake ni za Mungu ambayo alikuwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na watu kukuja katika hii dunia wamekuja na kila mtu akiulizwa ako na sababu, ako na lengo, ako na dini yake, ako na role zake katika mahali fulani, lakini Kristo Yesu ni kuokoa watu. Amen. Hana chochote zingine, haja save, hajashika land, hakuwa na salary, hakuwa na watoto na bibi, hakuwa na duka. Yale yalimleta ni kuokoa roho za watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja alikuwa tu anafunza watu wake, akawafunza, kawaida yake anafunza na methali. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ana prepare akili za watu, anawafunza na nini? Anawafunza na tunaita nini kwa Kiborana? Mama, si ndio? Na kwa Kiswahili? Kwa Kiingereza? Anawa prepare, anafanya hii akili ive vizuri. So aliwaambia na methali, alisema kuna mzee mmoja ako na watoto wawili. Huyo mzee, watoto hawa wawili ni watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu anaweza lea watoto wa wengine, si unaweza adopt, lakini hawa sio wa kuadoptiwa, ni watoto wa, kwa Kiborana wanasema ni wagudedi yake. Sijui kwa Kiswahili ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Ni wake, ni wake. Sasa anapenda watoto wake sana. Huyu baba ni tajiri. Huyu baba ako na everything, ako na chakula, ako na dhahabu kwa nyumba, ako na yani wanyama, ako na everything. Ni mtu ambayo ako na kitu chochote ambacho anahitaji katika ulimwengu huu. Okay. Sasa kijana mmoja tu, naona kama ni Gen Z tu bado, Akakaa akaboeka na hii. Akitaka kukula iko, akitaka achinjiwe mbuzi iko, ng'ombe iko, yani everything is iko. Akitaka kucheza kwa compound yao kila kitu iko. Lakini aliboeka akasema, najua tuko na urithi katika hii nyumba yangu, unipe mimi niondoke. Bwana Yesu asifiwe. Basi baba akakaa akampa yake akaenda. Hapa si ameboeka, lakini nje hakuna kuboeka. Nje kuna everything, kuna wasichana. Neno la Mungu linasema ya kwamba alimaliza hiyo mali yote na kwa njia ya usherati, yani ovyo, maisha tu ya ovyo na ovyo. Mali zote ikaisha. Na katika hiyo mji kulikuwa na ukame, kulikuwa na shortage ya chakula. Sasa mtu yule hana chochote, ataishi aje? Akatafuta kazi, hakuna, anafanya hivi, hakuna. Lakini sasa kwa vile anataka kukula, mtu tu akamwambia kuja uchunge hii nguruwe. Yes, sio mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Sio nini? Sio mbuzi, sio ng'ombe, sio ngamia, ni nini? Nguruwe. Nguruwe unajua inakula everything. Anything. Ikiona tu inakula. Chafu yote nguruwe inakula. Sisemi zingine, unajua time saa hizi ni saa 7. Kuna vitu vingine siwezi sema ile nguruwe inakulanga. Bwana Yesu asifiwe. Saa 7 unajua ni wakati unahitaji chakula. Sasa nikitaja hiyo kitu inaharibu. So inakula anything. What comes on their way, nguruwe inakula. Lakini sasa yeye ndio mchungaji wa hiyo nguruwe. Hehe, sasa hata hakuna chakula. Atakuja kukula na so atakula what comes on his way hata yeye, si ndio? Sasa amekuwa down, amekuwa maskini, amekuwa useless. Sasa maisha haiko. Sasa ni akakaa. Ile mahali napenda sana katika hii historia ni Biblia inasema ya kwamba akili zake ikamrudia. Amen. So wakati alikuwa anafanya hiyo yote hakuwa na akili. Wakati alikuwa ana dance hakuwa. Wakati alienda na wasichana hakuwa. Wakati alitafuta mpango wa kando hakuwa. Wakati alikunywa pombe hakuwa. Wakati alikula miraa hakuwa. Na wakati hata alikuwa anachunga nguruwe hakuwa na. Wakati alikula chakula ya nguruwe alikuwa hakuwa na. Lakini neno la Mungu linasema akili ni kama hiyo, sijui Safaricom wanasema pesa pap, si ndio? Pesa sasa ikakuwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Akili ikaingia pap mara moja. Akaanza kufikiria, mimi niko wapi? Akaanza kukumbuka, niliacha baba yangu. Kwa nyumba ya baba yangu inakaa namna gani? Breakfast ni nyama, ni mayai, yani ni maziwa. Mimi niko hapa. Nimefanya nini? Si nimechukua urithi wangu wote nikaenda. Sasa nitarudi namna gani? Sasa akakaa akasema nitarudi tu, kwa sababu saa hizi ako na akili, si ndio? Akasema nitarudi tu nimwambie baba yangu asinichukue kama mwana, lakini anichukue kama at least nikae tu kwa hiyo compound. Compound ambayo iko na harufu mzuri. Bwana asifiwe. Compound ambayo hakuna nguruwe. Compound ambayo hakuna wanawake ambayo wanamharibu. Compound ambayo hakuna miraa na pombe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baba yake tangu kijana alienda, unajua kuna barabara, si ndio? Sasa mtu akitoka hapa, mtu anaweza chukua hiyo barabara Ya kwenda chini, si ndio? Ama ya hapa juu. Lakini baba yake every morning anaangalia mahali alipitia, anaangalia tu, hakuna kitu, anarudi. Mwaka inaenda, anaangalia, hakuna kitu. Lakini siku moja akaona kitu kametokezea mahali tu alienda. Bwana Yesu asifiwe. Akaona kakijana ambaye amesambaratika, kitu inakuja. Baba yake akaangalia, akaona ni yeye. Neno la Mungu linasema nini? Akamkimbilia mtoto, akaangukia mtoto wake. Alikufa, lakini sasa ame. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo story sasa tutamalizia hapo tu, sitarudia rudia. Lakini kulikuwa na kijana ambaye alibaki, si ndio? Na kijana ambaye alibaki alifanya nini? Akasikia sauti du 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 du, mwenye amekufa ndio amefufuka. Amen. Yaani ni sherehe. Sasa yeye anatoka mahali akakuja, kwani kuna nini hapa? Wewe hujasikia? Unajua ndugu yako yule alipotea alirudi, baba yako alifanya hivi akafanya hivi. We na ni ndugu alifurahi, alifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaangalia kupotea, njia ngapi ambayo watu wanapotea. Yule mwingine alipotea njia hii, mwingine anapotea, mwingine anapotea njia zingine, mwingine anatoka na chini ya fence, si ndio? Sasa tutaangalia hiyo nyumba, tuchukue kama ni imani na baba ni Mungu. Amen. Chukua hiyo boma kama ni imani na uchukue hawa watoto kama ni wale wamemwamini. Chukua baba kama ni Mungu. Amen. Alafu chukua hiyo tena, hiyo picha tu, chukua tu uweke hata kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapotea, wanaacha Kristo, wanaacha imani, wanapotea. Wanaenda wapi? Kwa miungu mingine. Wanakaa, wanagonjeka, wanaenda kwa waganga, wanafanya hivi, wanapotea huko, anakaa anakula miraa, pombe, yani amepotea na kupotea kabisa, na amepotea kwa boma ya imani. Aliacha boma ya imani. Shetani anamchezea huko nje. Hata mkiwakuta saa hizi, tembea tu kwa hii town, wana wapotevu bado wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza enda hata huko Shambole mahali mchungaji anasema wako wengi wana wapotevu, mama, msichana, kijana, mzee, wametembea huko. Hawa watu siku moja, vile tu mchungaji alisema, anatembea huko Merti, anaacha imani, anakula leaves kama mbuzi. Mumeona watu ambayo wanakula miraa? Hapa mate inatoka ni green. Alafu enda angalia mbuzi. Hata usiku wakitafuna. Hapa bado iko. Enda angalia hata ng'ombe. Akili imepotea. Ndio mwanadamu anatembea akitafuna majani. Lakini akili ikimrudia, atakaa atasema, mimi nimehangaika hapa, mali yangu yote imeenda na waganga, hivi na hivi imetendeka kwangu, kujeni munibatize mimi nijiunge katika imani hii na nirudi kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanapotea nyumbani. Wapi Adi? Adi yako hapa? Eh?
Bwana Yesu asifiwe. Wakati hadi alikuwa anaimba hapo, mzee wake alikuwa wapi? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Nani hapa ni mama, mzee hayuko? Hata mzee wangu hayuko. Hebu tuko wangapi? 1 2 3 4 5 6 7. Tuko 7 tu. Okay. Wewe ni mzee uko hapa, mama hayuko. Sasa hii mkono nimeinua kwa sababu ya mzee wangu. Okay. 1, 2, 3, 4. Bwana Yesu asifiwe. Tuko wangapi sasa wote? Mchungaji, Wakristo kama hawajatafuta spouse wao, wasitafute watu wengine, wasisumbue watu wengine. Najua wengine partner zao wako nje hapa kwanza, lakini kuna mama tu anakuja, mzee ako nyumbani, atayarishi mzee, afurahishi mzee, mzee tu anapotea. Akiona tu mama ameenda kanisa, anasema mimi siendi, mimi afadhali nikae nyumbani kwa sababu kelele imeenda kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kelele iende kanisa, mimi at least sasa kabla hajarudi nitapu. Amepotea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanapotea tu kwa kanisa. Unajua huyo kijana alipotea tu kwa nyumba, kijana wa pili. Yule mwingine alitoka nje. Ya pili hakuwa hata na furaha. Katika nyumba ya Mungu kuna nini? Kuna furaha. Hakuwa na revenge. Yaani alikuwa na revenge ya kwamba huyu alipotea, mali ya baba alichukua, hata kurudi asirudi. Mtu tu amekaa katika nyumba ya Mungu, anaona yeye ni mtakatifu kuliko huyo kijana wa pili, yule hajapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kijana amekaa tu kwa nyumba ya Mungu, lakini hataki watu wengine. Mali yote, relief ikikuja, sisi ndio tu waanzilishi wa kanisa. Huyu ananiambia nini? Sasa ukisikia mtu tu amesema hivi, amepotea kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Akili imepotea. Mkisikia tu katikati yenu mtu anasema tu sisi ndio tumeanzilisha hii AIC, babu yangu, baba sijui nini, na amekaa kwa kanisa ana defend ati ni urithi wao. Amepotea na alipotea kwa kanisa. Hapa ndani tu ndio amepotea, akili bado haiko. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia kitu anakuambia, unajua sisi ni hivi. Mimi hata babu yangu ni Mkristo. Huyu jana tu amekuja ama ananiambia nini? Mkisikia tu hiyo amepotea, akili haiko, mpaka siku ile akili itarudi, utasikia tu anakaa kwa kanisa ana complain. Anakaa kama ni wa urithi wao, anakaa kama ni mali yao, anakaa compound ni yao. So hata mwenye dhambi akikuja anaangalia hivi, anasema sasa huyu anatafuta nini? Sijuzi tu nilimuona anakunywa pombe. Sasa mchungaji analeta huyu ameamini Kristo, unakaa hivi. Ati ameamini. Sijuzi tu nilimuona na mpango wa kando. Alafu pastor anasema we join hii kwaya, we nyinyi mulee huyu kijana ama msichana. Unakaa hivi. Anataka kuchukua kanisa ama? Yaani akili yako haiko, akili yako imepotea. Mpaka akili irudi kama pesa pap, utakaa hapa na hautaridi hata ufalme wa mbinguni. You will waste your time, the whole of your time. Huyo kijana ambaye alikaa na baba yake, baba anamwambia kijana wangu, unajua everything is yours. Kwa sababu akili haiko, hawezi ona.
Ya kwamba mali ya baba yake ni yake. Ati hujanifanyia hivi. Sisi tunafaa kwa nyumba yetu tunafaa kukuwa mchungaji wa hii kanisa kwa sababu sisi ndio waanzilishi. Akili bado haijarudi. Bwana Yesu asifiwe. Akili bado haijarudi. Ile mbaya ni watu kupotea katika kanisa. Wale wako nje, munafanya mission, munawatafuta, muna raise money, pesa, munawatafuta, munajenga kanisa mahali, munawatafuta. Nani atawatafuta hawa? Ambaye amekaa hivi anasema AIC ni yao, ACK ni yetu, tulianzisha huko Karatina. Utawaambia nini? Akili ndio imepotea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanapotea njia yao tu ya imani, kiimani wanapotea. Hawataki kuaccept kanisa lingine. Hii inapiga kelele, wanapiga drum usiku sijui nini. Nani Mkristo tu? Hii sasa ni ile wanazima light usiku atikesha. Na ni Mkristo tu. Kama kuna shida mahali fulani, kama akili yako iko sawa, unatafuta njia ya kuwasaidia. Sasa kama akili haiko, unakaa unasema, Emmanuel Church, Eka Church. Sasa unajua hawa pia wanaenda mbinguni. Akili yako ikirudi, akili yangu ikirudi, nitajua ya kwamba Wakristo, Yesu Kristo alisema, whoever believes in me will never perish. Hajasema AIC, hajasema ACK, hajasema Catholic, alisema nini? Whoever. Na whoever ana kabila, na whoever ana masomo, madegrees, whoever, hata ni mzee kiasi gani vile mchungaji alisema. Lakini kama akili yako imepotea, unaona tu kanisa yako ndio best. Utaki kujua. Hata ukiona wachungaji wengine usalimii kama sio Godana. Akili ndio ime. Lakini kama akili imerudi pap, wachungaji wote ni wa Wakristo wote ni wa Bwana Yesu asifiwe. Akili lazima irudi. Nimewasomea? Mimi najisomea. Najikalisha mkutano maisha yangu. Naona upungufu wangu. Narudi kwa Mungu. Naona nimepotea. Unless ujione umepotea. Hata saa hizi mimi nikiongea hautabadilika kama akili haijakuja papo. Utatoka hapa utatafuna. Utatoka hapa ni usherati. Utatoka hapa ni sigara. Akili ikuje pap, vile iliingia ya huyu, hata yako iingie. Bwana Yesu asifiwe. Hata yangu ingie. Tumepotea wapi? Nyumbani, kanisani, nje. Tumepotea wapi? Na tukijiona tunaona hapa ni Ukristo, hapa ni ingine, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna familia, unajua shetani anapenda sana familia. Sio ati anapenda vijana, anapenda anapenda familia, bibi na bwana. Alianza na hapo. Lucifer alianza na bibi na bwana, Adamu na Eva. Mpaka hawa atafute njia ya kuwa separate. Unajua watu wanafikiria separation, huyu ni ndugu yangu, ndugu yangu aachane na sayu yangu, sayu aende nyumbani na yeye abaki kwa nyumba. Watu wanaona these people are separated. Kuna wengine akili imepotea na they are separated na wanajenga pamoja, wanapeleka watoto shule pamoja, lakini waliachana kitambo kwa sababu akili ime. Wakikuja mchungaji anasema nyinyi ni The best couples ever. Karibuni mkae hapa. Lakini waliachana amepotea kitambo. Vile tu yule kijana alibaki kwa nyumba ya baba yake, lakini amepotea. Hana huruma kwa ndugu yake, hafurahii mazuri kwa ndugu yake. Amekaa tu anaona ako na jealousy. Alitupa jembe huko na akakaa akasema baba yake hata ampendi kwa sababu amerudisha huyu kijana. Hivyo hivyo familia siku hizi, mama ni wa kulea mtoto, side chick ni ya mzee. Mama ajui, anafanya juu chini, anafanya kazi, anafanya kazi. Mzee akili imetoka hapa imeenda wapi? Anarudi tu, anaona tu hapa ni yake, amemark territory yake, lakini akili iko. Mama pia anaweza fanya hivyo mzee. Mzee tu amekaa, anakaa kaa kidogo, amechoka. Hii sasa mzee sasa anaendelea kuzeeka. Kuna vitu vingine inaenda speed, inakuchukua na bodaboda inakupeleka soko, inakurudisha. Mzee hata hayuko, akili imepotea. Na katika hii nyumba hiyo ndoa imeachana kitambo. Tumepotea wapi? Tumepotea kwa kutafuna, tumepotea, ndoa zetu zimepotea, ama tumepotea kanisani, ama tumebaki nyumbani. Watu wanajua mimi ni James. James gani? James wa kukaa nyumbani, James wa kuachilia mama akuje kanisa na yeye anakaa nyumbani, ama Mary ambaye anakaa mothers, mnaitanga nini mothers, ndio chair lady ya mothers. Mzee amepotea kitambo, lakini yeye ameshikilia territory, anasema mimi ndio chair lady. Chair lady wapi? Najua huyu Mary ndio nachukua mfano. Chair lady gani? Hata hakuna maombi nyumba yake. Nyumba yake ni vita, lakini hapa ana mark territory. Anasema hapa ni kwangu. Mchungaji akiangalia, he, hakuna mtu anafanya kazi kama Mary. Akili ya mchungaji pia. Mimi sijaambia huyu. Is my best friend. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu asiguze Mary. Mary ujue hata katika nyumba yake hata asemi neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Asemi, lakini hapa Bwana Yesu asifiwe. Tumepotea wapi? Tumeacha imani yetu wapi? Tutaenda mbinguni kama tumepotea? Kama tunaenda kukula na nguruwe, si mnajua nguruwe ni wakina nani? Hii town tembea usiku, baada ya saa 6 nguruwe wanatembea. Utakula na nguruwe ama utakaa katika imani ya Kristo Yesu? Amen. Siku ya leo mimi najiuliza, nimepotea wapi? Nafaa kurudi kwa njia gani? Ni wapi nimepunguza? Ni wapi nimeacha imani? Bwana ambaye ni Mungu wetu, yule wa upendo sana, tukimrudia anafanya nini? Anatuongojea hivi. Tukirudi anafurahi. Mimi nimerudi, nimekula na nguruwe, lakini narudi kwa baba yangu. Amen. Kutoka leo sitatoka kwa hii boma, nitakuwa mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. I can feel the presence of God now, ya kwamba tukirudi kwake anatupenda zaidi. Akili yetu isipotee, urudi kwa Bwana ambayo anakupenda zaidi, anapenda jamii yako, anapenda watoto wako, anapenda maisha yako. Bwana ni mwema, hachoki kutuongojea. Bwana Yesu asifiwe. Anatuchukua kama watoto wake ambao ni wa favor.
Na wafeva mingi sana. Ametufeva kwa njia mingi sana. Tukitembea kwa hii town sisi watu ni tofauti. Amujui vile tuko tofauti, lakini sisi tuko tofauti. Amen. Hatukuli nguruwe, hatukuli matawi. Sisi tuko tofauti, lakini kama umepotea anakuongojea na upendo mwingi sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anatupenda zaidi. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.